Sara, nimekuita hapa kwa hoteli mbali na nyumbani ili kuja kukuambia kwamba ninakupenda sana. Na kama kuna kitu chochote niliwahi kukukosea, naomba unisamehe ili tukaweze kujenga penzi letu.
Usijali Aman, pia mimi nakupenda sana na naahidi sitawahi kukusaliti.
Nitashukuru endapo kama utatimiza kauli yako, maana siku ukija kunisaliti nitaumia sana moyo wangu.
Usiwe na wasiwasi Aman, mimi nakupenda. Halafu nilikuwa naomba kiasi kidogo cha pesa niende kalipie chama. Si unajua mimi ni mtu wa kujitafuta na mama ananitegemea.
Ni sawa. Shika. Hiyo ni kiasi kidogo cha pesa ambacho nitakuachia, lakini baadaye nitaenda studio, kuna wasanii ambao wamenipigia simu wanakuja kurekodi. Jioni nitakutumia pesa ingine.
Mgonjwa hospitali, mpenzi wangu ananitesa sana. Sijui niuguze mapenzi ama niuguze mamangu lo. Nimechoka na maisha, yeah. Nimechoka, moyo umevunjika, unamwaga damu, moyo uko na kidonda, dunia inanihukumu. Mapenzi yamekuwa sumu, yanaua roho yangu, mama yangu tabani, nifanye nini jamani? Nimechoka na maisha, nimechoka. Mama mgonjwa hospitali, mpenzi wangu nanitesa sana. Sijui niuguze mapenzi ama niuguze mamangu lo. Nimechoka na maisha, nimechoka. Moyo umevunjika, unamwaga damu. Moyo kona kidonda, dunia inanihukumu. Moyo umevunjika, unamwaga damu. Moyo
Vipi? Kutokea mwanzoni aanze matibabu mgonjwa mpaka sasa hali yake unaionaje?
Anaendelea vizuri kidogo.
Na zile dawa tulizompatia anazitumia kwa wakati na masharti yake anafuata?
Ndiyo daktari, anazitumia kwa wakati.
Je, nyumbani unaishi naye wewe?
Hapana, anaishi na mtoto wake.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Kwa sasa mama anahitaji uangalizi wa hali ya juu sana. Nifuate ofisini.
Sawa daktari.
Mama mgonjwa hospitali, mpenzi wangu ananitesa sana. Sijui niuguze mapenzi.
Mama, nimekuita hapa nije nikupe majibu ya mgonjwa. Last time tulienda tukafanya sample lakini majibu yamekuja hayapendezi. Mgonjwa tumempima ako na kansa na kansa yenyewe iko stage 3.
Daktari, sijakusikia ama unasema nini?
Ni hivyo nilivyokuambia, lakini usijali. Mbona haya maradhi yanatibika? Mama, mimi ninge prefer tumpeleke kwa Kenyatta Hospital.
Daktari, mimi hali yangu kusema ukweli iko chini kabisa. Sina hata hiyo pesa ya kumpeleka Kenyatta daktari. Utanisaidia vipi mpaka niweze kumsaidia dadangu?
Usijali, njia nyingine ipo. Kuna hospitali yenye iko hapa karibu inaitwa Coast General. Nitakuandikia, utaenda huko kesho ukaanze matibabu.
Ni sawa daktari, nitafanyia kazi kesho, itabidi tumpeleke.
Mgonjwa hospitali, mpenzi wangu ananitesa sana. Sijui niuguze mapenzi ama niuguze mamangu lo. Nimechoka na maisha, yeah. Nimechoka, moyo umevunjika.
Mambo.
Poa.
Haya shosti, nimekuja kuleta ubuyu. Mtu wangu.
Muda gani tena huo?
Ehe, unamkumbuka yule boyfriend yangu yule Dangote? Amenipigia simu. Akasema ananitumia pesa tujitayarishe tuende zetu outing. Sasa nimekuja nikwambie kama utaenda outing twende.
Na vipi kuhusu Amani?
Ushaanza.
Sijaanza ndo nakwambia mwenzangu, vipi kuhusu mwenzako?
Ha. Sasa maana hapa ameingilia wapi? Nakwambia mambo ya kwenda outing. Amana ana pesa, wewe tu tutafute pesa.
Na zile pesa nilikuwa nakupa wapeleka wapi? Maana yeye ndo alikuwa kipaumbele ukiwa na shida. Sasa hivi mwenzako kuna shida huwezi muangalia mwenzio. Wewe Dangote ana nini cha maana kuliko mwenzako?
Mimi nataka pesa, pesa.
Pesa si kila kitu.
Kumbuka Dangote ana pesa.
Pesa si kila kitu mwenzangu, nakwambia hivyo. Yule Amani yule mamake, wewe ndo mtu wa kwanza kumshauri, unafaa kwa upande wake, alafu wewe wafanyaje? Muondokee kwenda kwa Dangote. Haya, Dangote akuleta ugonjwa, yeye naye afe, ubaki wewe.
Sawa, mimi naona wewe umekuwa mlokole sana. Haya, utaenda outing uendi?
Taangalia kama nitaenda.
Haya, mimi naenda zangu.
Haya.
Haya.
Nimechoka na maisha, nimechoka. Moyo umevunjika, unamwaga damu. Moyo kona kidonda, dunia inanihukumu. Moyo umevunjika, unamwaga damu.
Shikamoo mama mdogo.
Shikamoo yako anisaidia na nini? Hivi wewe tangu jana nakupigia simu. Simu hupatikani. Kwa message nimekutumia ujumbe hujibu. Usiku wote mpaka leo asubuhi hujajibu ujumbe. Nimetoka huko nimefika paka hapa nyumbani. Haupo. Nimemchukua dadangu nimempeleka hospitali. Ukijua kabisa leo ilikuwa ni siku ya kwenda kuchukua majibu mamako. Lakini wewe hukulijali hilo. Tumetoka hospitali pia tumekuja paka hapa nyumbani haupo. Wataka nikuelewe vipi mimi?
Ah, mama mdogo bwana. Sasa unajua tena kazi zetu zile. Jana nilikuwa na wasanii, nimekesha studio, yani nilikuwa na session za usiku. Mpaka nimerudi nyumbani hivi asubuhi mama mdogo. Kwa hivyo nisamehe kama nilikuwa nimekosea, basi nisamehe, haitajirudia.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa una kazi za usiku, ulikuwa unashindwa kunipigia simu kunitafuta hata kama simu ilikuwa imezima.
Sawa, nimekusikia mama mdogo, yaishe basi.
Sawa, mimi nimempeleka mamako na tumeenda tukapata hayo majibu, tumerudi. Majibu ndio haya.
Kansa.
Kansa. Na daktari amesema kunatakana matibabu ya haraka sana kwa sababu imefika stage 3. Kwa hivyo akasema mamako anatakana apelekwe Kenyatta. Lakini kwa majibu niliyompa mimi kwa sahihi hatuna pesa. Akaniambia kama inawezekana tutafute pesa kidogo ili tumpeleke Coast General pale aende akaanzishwe hayo matibabu. Alafu tutafute hizo pesa ndio tumpeleke huko Kenyatta.
Sasa mama mdogo, sisi tunaanzia wapi? Si unajua tena hali zetu. Eh? Kazini kwenyewe ni kule, hakuna kazi siku hizi. Tunafanyaje sasa mama mdogo?
Najua sahihi hii hali imekuwa ngumu. Hii sasa si hali ya mtu mmoja peke yake. Itabidi sasa tuambie familia, na mimi nikitoka hapa pia naenda kumwambia babako mdogo ili tuweze kutafuta hiyo pesa tuweze kumpeleka Kenyatta akapata hayo matibabu.
Sasa mama mdogo, mimi niko na wazo.
Wazo gani hilo?
Mimi nilikuwa naonelea wewe na mama kesho mshikane muende kule hospitali akaanzishwa ile matibabu. Mimi nitakuachia kiasi kidogo cha pesa, halafu nitabaki kujitafuta. Nitakusanya pesa halafu mimi nitakuja tuendeleze matibabu ya mama.
Ni sawa kama itafikia hapo basi ni sawa, itabidi twende tuanzishe hiyo matibabu.
Sawa mama mdogo. Kwanza mama yuko wapi?
Yuko ndani.
Nimechoka na maisha, nimechoka. Moyo umevunjika, unamwaga damu. Moyo kona kidonda, dunia inanihukumu. Moyo umevunjika, unamwaga damu. Moyo kona kidonda,